Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Yes, karibu sana kwa mara nyingine. Asante kwa kuendelea kwa nasi. Tunakushukuru ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu na ambaye bado hujasubscribe, tunakuomba tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe chini kidogo video ile on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Leo mzee baba Harmonize Konde Boy Jeshi Tembo ametua ndani ya ardhi ya Tanzania akitokea kule USA Marekani. Kuna vitu vingi ambavyo tunategemea kuvipata kutoka kwa Harmonize Konde Boy. Ametuambia kwamba huko USA sio kwenda tu kwenye Single Again USA Tour, bali alikuwa na project nyingi sana ambazo amezitayarisha kule Marekani na wasanii ambao ni wasanii wa Marekani, ambazo hizo zitakuwa ni collaboration international, lakini pia na collaboration national ambazo tutegemee kuzipata kuanzia mwezi wa Julai. Nadhani mwezi huu unaenda kuwa mwezi wa kihistoria sana kwa sababu kila msanii amekamia, sio Chino Wana Man, Chino Kid, lakini pia mzee baba Diamond Platnumz na hata Harmonize pia. Diamond ameweka kiapo cha kusema kwamba atakaa namba 1 on trading kwenye digital platforms mbalimbali kuanzia mwezi wa 7, ikiwemo YouTube, Spotify, Deezer, Boomplay, Apple Music, Amazon Music na sehemu zingine mbalimbali ambazo unajua kwamba kazi za Diamond Platnumz zinapatikana hapo. Sasa nadhani unyama unaenda kuwa mwingi sana kwa sababu leo Harmonize alivyotua tu pale Julius Nyerere International Airport Dar es Salaam, joto kidogo limeongezeka ndani ya jiji. Harmonize kama unavyojua mambo yake ni mtu ambaye mikiki mikiki mingi sana. So alipofika pale airport alipokelewa na mtoto wake, of course walipokeana pale, akamchukua mtoto wake wakaondoka. Lakini videos ambazo zimeanza kuonekana muda mfupi baada ya Harmonize kutua hapa Dar es Salaam na kukutana na mwanae ni kama hii hapa. Yes, Harmonize ajaenda Marekani kwenda kuuza sura tu, mpunga kama mpunga unavyojua, Harmonize kaenda kupiga mahela mengi, maokoto yalikuwa mengi sana, na ameanza kutuonyeshea mfano kwa mtoto wake Zuleka Konde. Mwanae kama unavyoona ana mabunda marefu sana, nadhani ukiangalia hizo sio chini ya 10 millions shillings. Alafu mtoto anatembea nazo tu. Yote hiyo Konde Boy anatuonyesha kwamba alikokuwa hakwenda kuuza sura, bali alienda kufanya kweli, alienda kuhakikisha kwamba anaupa muziki wa Tanzania heshima kuanzia kwenye maokoto, lakini pia hata shows alizofanya. Of course tuliona the way alivyoua katika shows nyingi sana ambazo Harmonize alizifanya kule USA. Kwa kweli kuna baadhi ya shows ambazo watu walijaa sana, shows ambazo zinaweza kuwa labda za heka heka zilikuwa ni chache sana, lakini shows nyingi ambazo Harmonize alifanya Marekani zilikuwa ni shows ambazo ni bab kubwa. Sasa katika kile ambacho kinatarajiwa kuonekana kuanzia mwezi wa 7 hapa Tanzania kwenye muziki wa Bongo Flava, nadhani itakuwa vyema zaidi na ukiniwekea comment katika kile ambacho Harmonize Diamond Platnumz ameweka kama kiapo kwa mashabiki kwamba anaenda kuwasha moto na ana imani kwamba hakuna msanii yeyote wa Tanzania wa Bongo Flava ambaye ataweza kufanya mapinduzi dhidi yake katika mwaka huu wa 2023 mpaka kufika mwaka 2024. Zingatia kwamba wasanii wote ambao wanajinadi katika kufanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava wamefanya makubwa katika mwaka huu 2023. Ukizingatia kama Harmonize, Single Again ni moja ya ngoma ambazo limeenda worldwide. Ni wimbo ambao umesikilizwa na dunia nzima na umekaa kwenye trading katika nchi mbalimbali, takriban nchi nyingi sana za duniani zimeusikiliza wimbo Harmonize wa Single Again. Lakini ukiangalia pia Diamond Platnumz mwanzo wa mwezi aliachia track mbili ambazo ilikuwa ni Zuena na Yatapita, pia ni kazi ambazo zilitembea kinoma noma na zilifanya mambo makubwa sana kwenye muziki wetu wa Bongo Flava, lakini pia hata ule muziki wa kimataifa. Muziki ulienda vizuri na ulisikilizwa na watu wa rika mbalimbali katika nchi tofauti tofauti. Ukitazama hizi project mbili za Diamond Platnumz, Zuena na Yatapita, pia zimekuwa project ambazo zimetrend katika nchi mbalimbali, kwa hiyo zimekuwa international songs. Na ukiangalia pia hata wimbo huu wa Harmonize wa Single Again ni wimbo ambao umekuwa na rekodi nzuri sana katika nyimbo ambazo zimewahi kufanya vizuri kimataifa nje ya Tanzania. Sasa katika kile ambacho kinasubiriwa sasa hivi, Diamond Platnumz anatuambia kwamba yeye atahakikisha kwamba hamjutii yeye kuitwa Diamond Platnumz, na kama anavyojiita Simba, basi nyote mtajua kwa nini Diamond Platnumz anaitwa Simba. Aishatoa alert kusema kwamba hataki mtu yote kumshauri pindi kazi zake zitaanza kutoka, na ameanza kutoa baadhi ya vionjo vya ngoma ambazo anaenda kuachia very soon. Moja ya kionjo ambacho Diamond ametuachia ya amapiano yake ambayo inaenda kutoka very soon, hichi hapa. Oh Yes, nadhani umenisikia vyema, umefuata yote ambayo yamejiri leo kutoka kwa Harmonize, lakini yale ambayo tumeambiwa na Diamond Platnumz katika kuelekea mwanzo wa mwezi wa 7 na hadi kumaliza mwaka kupinduka na hadi 2024. Una lipi la kuniwekea like comment kama umehisi kwamba katika mjadala ambao nimekujuza leo kuna jambo lolote ambalo unaweza kucomment, ni vyema zaidi ukaniwekea sehemu ya comment hapo kuniambia about Harmonize, hili battle la Harmonize, Diamond Platnumz, Chino Wanaman, Chino Kid, Marioo, lakini Rayvanny, Alikiba katika mwaka huu 2024. Una uhakika, unamwamini kwamba Diamond kwa kile kiapo alichokiweka cha kucount trading namba 1 YouTube, Spotify, Deezer, Boomplay na sehemu zingine mbalimbali kitawezekana? Ni kuombe pia usiondoke bila kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali. Mimi ni wako Nondo Official na nyuma ya kamera amesimama Gift.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,